Kwanza nachoweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu, na pia mchezo ulikuwa mzuri kwa timu zote mbili, kwa sababu nyenyewe mliona mpira Yanga alikuwa anacheza mpira mzuri na nimeheshimu, na sisi tumecheza mpira mzuri na matokeo tuliyopata tumetarajia, kwa sababu siku zote mnapokutana watu wawili katika nusu finali lazima utarajie ushindi. Nasema nashukuru tumeshinda, iliyobakia tunajipanga kwa mchezo tunakuja mbele.
Kwenye maandalizi mmejiandaa dhidi ya penalti?
Kwenye knockout lazima ujiandae kwa chochote kinatokezea. Ukiwa umetoka draw dakika 90 lazima ujiandae na penalti. Kwa hiyo tulifanyia mazoezi penalti, imetokezea, tunashukuru tumeushinda.
Sawa, kuelekea baada ya mchezo huu maana mnaelekea fainali sasa. Vipi kuelekea fainali?
Tunaenda kucheza mechi ngumu kwa sababu wote tunakutana na watu tunacheza NBC. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu, ila katika mchezo wote tutakaocheza kwa kufuata maelekezo na kujitoa ndio tutakapata matokeo.
Mmejipanga kurejesha ufalme wenu wa kuchukua mataji, maana mshachukua matatu mfululizo na
Ndio maana tukaja huku kwa sababu sisi tumekuja kugombania kombe, hatujaja huku kushiriki. Ndio maana tumekuja, tumejipanga kisha tunachukua kombe tukipata hivyo.
Neno lako kwa mashabiki wa Azam kuelekea mchezo wa fainali.
Mimi naambia tu mashabiki waendelee kutusapoti, tunahitaji sana, mchango ni muhimu. Najua tuna deni wametupa ili hapa, tutajitoa kuhakikisha tunafanikisha ili nao wafurahi.